Guys, I me up mko poa. It's your girl Trish Fay. Welcome back at my YouTube channel. So guys, as you can see, nimekuja hapa leo. Guys, mmekuwa mkiona sijakuwa niki update for the longest. So guys, today nimekuja kuambia there's a time nilikuwa, I think kama naweza remember, sija post for 3 days, 4 days huko. So guys, as you can see, niko na bandage kwa mkono. As you can see. Unaona? Yeah. So guys, kuna hii time like ilikuwa jioni, nilikuwa nimetoka soko, nilikuwa nimebeba Thalia. So nilikuwa nimembeba, ilikuwa jioni usiku, nilikuwa natoka huko. So nikapatana, ukiangalia vizuri walikuwa wanaume wawili na walikuwa wamevaa, I can't remember, juu nilikuwa nimeona walinifuata. So guys, aki mimi nasema tu God ananipenda. Mungu ananipenda. Trish anapendwa na Mungu. Guy. Hata guys sijui. Kenye mimi nasema asante God for my life na life pia like mtoto kwanza, kitu ya kwanza. Ninasema it's okay, like naomba Mungu thanks because mtoto ako sawa, ako good, ako sawa guys. So hii time nilikuwa natoka, nakwambia walinikimbisha. So walikuwa wanataka kunyang'anya mtoto Thalia. Wakitaka kunyang'anya, ndio maana guys mmekuwa mkiona nimenyamaza, siongei. Walikuwa wanataka kunyang'anya mtoto, nikakimbia. So nikikimbia, okay, nilikuwa nimembeba na hapa mbele na kari, baby kari, nilikuwa nimembeba hapa mbele. So nilianguka, the time nilianguka nikashikilia Thalia hapa. So okay, kama nyinyi wote mnajua inakuanga hapa mbele na kitu hivi. So mimi nilianguka, mkono mawe ikagonga hapa. Mkono ikakaa hivi. Hivyo. So guys, nikavunjika mkono, like mkono wangu sijui nitaisema aje, kuna venye ili sijui kueleza ilitoka na kidogo. So nikaenda mimi the time nilianguka hapo nikagonga hapo. Hiyo kona yenye nilikuwa napitia kulikuwa na mama alikuwa anatoka hivi. Unaona? Alikuwa anatoka hivi. Huyo mama alikuwa yeye na kakijana kadogo hivi. Akakuja akapata nimeanguka hapo, lakini najua sasa nilikuwa nashinda na kuinuka. Venye watu walimuona walitoroka. Kutoroka nikashangaa nini ina happen? Nini ina happen? Hata mama akaanza shida ni nini? Nikamuuliza nikamwambia hao watu mimi siwajui na hata ungeona sura juu nilikuwa natoka, lakini hao watu wanatry kuninyang'anya nini mtoto. Hiyo mama akaniambia aje na nini umewafanyia? Nikamwambia nothing, mimi hata siwajui. So nikaenda home, akanipeleka home. By that time sana kuma alinipeleka home. Nikaenda hospitali. After nimeenda hospitali, hizo time nimekuwa nikikaa, nikaenda hospitali akaangalia mkono. Guys, hata mkiangalia ilikuwa imefura, but now imereduce, like ilikuwa hata ungeiangalia ilikuwa imefura huku, but sahi iko sawa. Sahi naweza inua hivi mkono. Hiyo time ilikuwa zimeshikana zote hivi, sahi niko sawa, nashukuru to God. So mimi nikaenda hospitali, daktari akanitibu, tukaangalia kama mtoto kuna place yote the time nilianguka aliumia ama alifanya nini. No, kenye alifanya tu ni kushtuka, ile tu kushtuka tu ya mtoto, but hakuumia any place anywhere, hakuumia, alikuwa sawa, alikuwa sawa. So maana guys, sijakuwa nikiongea na nyinyi, sijakuwa nikiongea, yeah. Sasa mimi nashangaa nani mwenye anataka kunimaliza? Si imagine ningeanguka vibaya nigonge hata kichwa, nigonge huku. Unajua mtu akigonga kichwa ni kukufa anakufa. Ningeanguka ama nifanye anything mbaya. Nini mbaya inihappenie? Ingekuwa aje? Ningeumia guys. Nani huyu mwenye Kutumanishia watu. Lakini mbona watu wananifanyia na guys, okay, baby guys, tumepanga days za DNA, hatuko mbali, tuko karibu kwenda. Yeah, tuko karibu kwenda, so stay tuned, nitawaletea everything about the DNA. Ndio tunafika tuende, ndio tunaendelea kujipanga tufanye. So guys, kenye mimi nashangaa, who is this? Nani huyo mwenye anakutumanishia watu? Na nani alimwambia hadi penye niko, hadi penye nani ananichunguza? Mbona mnataka kunipea stress? Mbona? Mi vitu zingine na try nisiletangi huku, na try tu mimi ninyamaze, nisiongee, lakini the more nanyamaza, the more mnanifanyia mambo. Na nikikuja kuongea hapa mbele ya watu wanasema sijui sijui nini. Hamwezi elewa. Huwezi like unafeel ujika kwa kiatu ya mtu. Don't judge a book by its cover. Nyie kazi yenu ni kunijudge. Unaona? Kunijudge. Huyu ni nani mwenye nimenyamaza that for long, nikingoja ni recover, lakini today niwaambie what happened to me, ndio mjue, mkange mkijua au kama si mtu wa kutumanishia watu. Sasa imagine, hata hiyo ndio kitu nilikuwa nauliza, walikuwa wanataka hata nasema nashukuru tu Mungu ni juu mama, kama si yeye, si yangu angekuwa ameenda na wao. So ndio kitu mimi na thanks to mwenye alinisave na aliniokoa, huyo ndo namshukuru sana. Juu si kama si yeye, si ninge leo angekuwa sasa tunaongea story nyingine. Alafu the day nilikuja niongea hapa niseme sijui mtu wangu ni nini, mngeanza kuni blame. Unaona, mngeanza kunitukana venye mmezoea kuongea. But acha niseme, mwenye ananipitisha kwa hizi mitihani, mwenye anafanya hizi vitu zote anakifanya, continue. Today ni mimi nalia, kesho ni yeye anaweza pata analia. Mungu anakuwa na mpango yake. Najua God anajua mbona napitia, na ndio nilisema kila kitu iko na ukweli wake. Tungoje tu, only God knows the truth. Nikiongea hivi, okay, mlikuwa mnataka uniumize, ulikuwa unataka uniumize mkono ndio ufanye upate faida gani hata kwanza? Upate faida gani after umeniumiza mkono? So mlikuwa mnataka kunipiga, mlikuwa mnataka kunifanyia nini? Hata thank you Lord. Nimegundua Mungu unanipenda sana na nakushukuru kwa kila jambo na kwa kila kitu, Mungu wangu. Thank you so much. Juu kama sio Mungu, Mungu. Thank you God. Mtoto wangu ako sawa, by the way guys, my kid ako sawa. Now thanks to God, she's good. Mimi ndo naendelea kurecover na bado naendelea kumeza madawa. Bado naendelea kumeza madawa na imani mkono wangu itakuwa tu sana ile tu kuna ile uchungu, but for now guys, na feel vizuri. Yeah. But thank you God. Na kwenye mafans wangu mnanipenda, thank you so much. Thank you so much. Love you guys. Nawapenda sana sana. But acha niwaambie, huyo mtu wewe ulikuwa unataka kunipitisha hivi kwa kuona. Mi Mungu akuone.
Unatakaje kunyang'anya mtu mtoto hiyo design? Unataka depression iniue? Bye guys. Love.